Ulindwe na Yesu, acha dhambi, kimbilie Yesu, alafu yeye atakulinda.
Yeye atakutunza, yeye atakupa nguvu. Wako watu kwenye siku kama hizi ndio wanatumia kufanya anasa, wanatumia kufanya uovu. Ole wako, utatoa hesabu ya hicho unachokifanya. Tukihubiri mnatuona wajinga. Sikiliza nikwambie, Biblia inasema msalaba kwa wale wanaopotea kwao ni upuuzi, lakini kwetu sisi tulio na Kristo, tuliompokea, kwetu sisi ni neema, kwetu ni nguvu ya Bwana, kwetu sisi ni uzima.
Kwa ukionekana mjinga wewe uliokoka, shangilia. Haleluya, haleluya. Anamkataa Yesu eti ana fedha, kataa Yesu. Mwingine hana hata hela, yani ukimwangalia unasema sasa usi wa kumuonea huruma, anahitaji kusaidiwa tu, maisha yenyewe hamna tu yani. Alafu bado unamkataa Yesu, unajivunia nini? Duniani unateseka, bado kuna jehanamu inakusubiri wewe, wewe mwenyewe. Pokee tu Yesu, pokee tu Yesu akuandalie nafasi kule.
Biblia inasema ameenda kuandaa makao. Sikiliza, mpokee Yesu akuandalie makao na wewe. Mbinguni hawaendi wachawi, wazinzi hawaendi, waongo hawaendi, wafuga majini. Nyinyi mlioko baa, mbinguni huwezi kwenda, mbinguni huwezi kwenda, huwezi kulewa. Halafu nasema Mungu wa huruma, acha ulevi uende mbinguni, acha umalaya uende mbinguni, acha uzinzi uende mbinguni, acha kuiba waume za watu uende mbinguni, acha kuiba wake za watu. Hata kama unakwenda kanisani, kama unaiba wake za watu, mbinguni huendi, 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 huendi,
huendi, huendi, huendi. Yaani wewe utazuiliwa tu.
Wengine wanaona wajanja kwa sababu wanaharibu watoto wa wenzao. Mimi nasema uharibiwe wewe leo katika jina la Yesu. Acha kuharibu familia za watu. Unatesa watu, wamelala vitandani, hawawezi kuamka kwa sababu yako wewe umewashikilia. Nasema jioni ya leo tunakushikilia wewe katika jina la Yesu. Unapigwa wewe kwa jina la Yesu. Wewe unayeloga umekamata watu hawaamki.
Kuna watu mpaka saizi wako vitandani wanalia, wanajiuliza taamkaje. Wengine wanapumzika, lakini kuna jamaa mmoja mjinga mjinga tu amekaa mahali amewashikilia, hawataki kabisa kuwaachia, amekaa mahali amewakalia. Mimi nasema imeandikwa, wakulao wataliwa katika jina la Yesu. Jioni ya leo kitakuwa watakuwa halali kwetu
katika jina la Yesu. Kama ni kufyekwa wanafyekwa katika jina la Yesu. Hawana mamlaka katika jina la Yesu. Wamekalia biashara yako wanafyekwa kwa damu ya mwana kondoo. Wamekalia watoto wako leo wanapigwa kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Nami ninaalika lile wingu la jeshi la malaika waanze kufanya kazi sasa katika jina la Yesu. Ah, yes. Haleluya. Huyo aliyezaliwa amekuja tutoe dhambini, amekuja tutoe kwenye laana, amekuja tukomboe kwenye mateso, amekuja tutoe kwenye maagano ya mabibi na mababu, huko ambako hatuwezi kujitoa wenyewe, huko ambako hatuwezi kuchomoka wenyewe. Hiyo dhambi unayoifanya hauwezi kuiacha mwenyewe, ni lazima umkaribishe Yesu kwenye maisha yako, ni lazima aingie kwenye maisha yako. Peke yako huwezi, huwezi.
Hauwezi. Unamhitaji Yesu, unamhitaji Yesu. Umefanya uchawi muda mrefu, umeloga muda mrefu, umetembea na ilizi muda mrefu, kila siku unaamkia kwa waganga, kuku umetoa mpaka zimeisha, mpaka zingine kwa kuzipata haujui.
Njoo kwa Yesu,
Njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu. Wako watu biashara zao zina ilizi ndani, kama ukitoa tu hiyo ilizi,
Siku hiyo hiyo inapukutika. Mtu mmoja akanambia kwa duka na limejaa vizuri,
liko safi kabisa, lakini siku ambayo alikosea masharti,
anashangaa upepo ukipuliza unakuja mwingi kwenye lile duka. Kwa hiyo ukipiga ndani, ukiingia ndani kwenye lile frame, vitu vinaanguka, vilikuwa vimejaa vinaanguka chini. Akiviokota kuvipanga pale vinapungua, yani vinakuwa vimepungua, havi vimejaa kama ilivyokuwa vimejaa mwanzo. Upepo umepita huo. Haya,
ukija tena mara nyingine ukipuliza hivyo vinapungua. Kwa siku ukipuliza mara 10 huna kitu,
maana amekosea masharti.
Utaishi kwenye shida mpaka lini? Wakati Yesu yupo, yeye anatoa ulinzi bure, yeye anatoa bure, yeye anatoa bure, yeye analinda bure. Kwa nini uhangaike kwa waganga na kwa wachawi? Uhangaike kulindwa na hilizi? Utalindwa mpaka lini? Njoo kwa Yesu.
Halindi mali tu, lakini anakupa na nafasi ya kuingia mbinguni.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na hiyo ndio sababu kubwa ya sisi kuwepo hapa, ya kwamba moyo wako na wewe, jina lako liandikwa wapi?
Mbinguni.
Mbinguni. Haleluya.
Amen.
Sikiliza, wachawi, unapoenda kwa mchawi ukatake nguvu, ukatake dawa, ukatake usaidizi, maana yake anachokupa wewe kukulinda, ujua kuna mtu mwingine anaangamia.
Haleluya. Anapokupa dawa ya biashara, ujue kuna mtu kula anachukuliwa ili vije kwako, maana kama sio hivyo hamna, ungefanya tu biashara. Lakini kwa nini? Maana unataka utumie nguvu ya ziada. Kuna mtu mwingine afilisike ili wewe utajirike. Kuna mtu mwingine afilisike ili wewe utajirike. Na ndio maana tukienda mbali sana, unaona inafika wakati ile dawa, yale majini yanahitaji damu, na ubaya wa yale majini siyapendi, yanapenda damu za watu, hayapendi damu za mbuzi, yanataka.